Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watazamaji wa Nusra TV, tumerejea tena kama kawaida yetu. Tunamshukuru kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, tukiziomba sala na salamu zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ni yule yule imamu wenu, kijana wenu, rafiki yenu Musa Bidaya, tukiwa bado tunaendelea na kukuletea vipindi mbalimbali kupitia Nusra TV. Siku ya leo Ijumaa tarehe 11 mwezi Machi, mwezi wa tatu mwaka 2022, tumetembelea Masjidi An-Nur ambayo inapatikana Bukirasazi, barabara ya 10, ambapo ndipo tupo hapa, ni baina ya barabara ya 10 na barabara ya 9. Kilichotuleta ni kuja kutazama yale ambayo kina mama hawa wanafunzana. Miongoni mwayo utakuja kuyafahamu pale ambapo tutakapokuwa tumeingia ndani ili kujua kile kinachojiri na kuendelea. Ni kikao hiki ambacho kinawakusanya kina mama mbalimbali kutoka maeneo haya ya Bukirasazi, Charama, Kukangaa na maeneo ya Kinama, Bubanza na maeneo ya Cibitoke na maeneo kadhalika ya Mutakura na sehemu nyingineko. Kuna wale wanatoka Buterere, kuna wale wanatoka Buyenzi, wote wanakusanyika katika kikao hiki au katika mudhakara huu kama mnavyoona, na wengine bado wanaendelea kufika wakiwa wanawasili hapa. Kwa hivyo acha tuingie ndani tukajue kuna nini huku ndani ambacho kinaendelea kwa hawa kina mama, ambapo tutakuja kushuhudia leo tutakuja kushuhudia jinsi gani mtu mzima atavaa sanda. Mtu mzima akiwa hai atavaa sanda. Itakuwaje? Twende ndani tukatazame inshallah. Fatana nami ili uweze kuyajua mengi kupitia Nusra TV. Usisahau ku like, kushare, ku comment, lakini kubwa zaidi subscribe ili uendelee kuwapa na wengine faida hizi nawe uzipate inshallah. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa An-Nusra TV, mkiwa bado mnaendelea kutufuata, nikwambia tuingie ndani ili tuweze kuona kile kinachoendelea ndani ya masjidi hii, Masjidi An-Nur Bukirasazi, hapa barabara ya 9, baina ya 9 na ya 10, lakini ya 9, na tayari tuko ndani na kina mama tumewakuta, alhamdulillah, wanaendelea na harakati zao. Kwa huyu muda ambapo tumefika, tunataka kushuhudia kitendo cha uoshaji wa maiti. Hili ni jambo ambalo litatendeka kwa kila mmoja wetu, kwa hivyo wengi hawafahamu. Hii ni ishara tu, Allah akituwezesha huko mbeleni tutaweza kuonesha kwa maji kabisa na kila kitu kabisa, ili watu wafahamu jinsi gani maiti anaoshwa. Kwa hivyo maiki hii inawapasia wahusika waweze kutupa maraha ya elimu maiti na uoshwaji. Endelea kuwafuata inshallah.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwa huu muda tunataka kuosha maiti. Hakuna utofauti wa kujitwarisha wewe peke yako na kumtwarisha maiti. Utofauti ambao upo ni kwa sababu huyu ni maiti anafanyiwa na wewe unajifanyia, ndio nafasi ambapo utofauti upo. Kwa hiyo tunataka kuanza kwa matendo, namna ya gisi ya kumuosha maiti inshallah.
Inua ni nyuma.
Kumuinua ni nyuma.
Kumuinua ni nyuma.
Kumuinua ni nyuma.
Nyuma.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika masjidi ya Bukirasazi. Huwa kila siku tunafundishana kina mama namna ya gisi ya kuosha maiti, namna ya gisi ya kumwandaa mgonjwa, namna ya gisi tunaweza kukata sanda, na hapa tumewasili kwenye kipindi chetu inshallah. Na tunaanza kumuosha maiti. Katika hali ya kumuosha maiti hakuna utofauti wa wewe ambaye, hakuna utofauti wa kujitwarisha wewe ambaye uko hai na maiti. Utofauti ambao uliopo ni kwa sababu maiti anafanyiwa na wewe unajifanyia peke yako, ndio utofauti ambao upo. Mashallah, biidhnillah, maiti wetu amefunikwa, tunaweza kuanza na harakati ya kumtayarisha inshallah.
Tunaanza maji. Tunamroweka kwanza vizuri, mkono wa kulia, mkono wa kusoto. Baada ya hapo tunavaa ga. We, leta paga. Faster. Za kisuna, basati magama nani? Lakini hata nayo ni sawa tu.
Tunavaa kwanza hii gaa, ni gaa ya kiganga ili kujikinga na matatizo labda katikati ya hapa mtu anapofariki unakuwa hujui kitu gani, maradhi gani ambayo anaweza kuwa anaumwa. Hii inakuwa inasaidia kujikinga kwanza. Baada ya hapa tunatia gaa ya kisuna. Bismillah. Haya, tunaweka sabuni mu katikati. Muinue. Bismillah. Maji.
Jagiro kwa jagiro kwa jagiro.
Mimina sasa maji.
Tunaanza hapa tunamimina
Hapa tunamimina maji. Fundisha we. Tunamimina maji kwenye tumbo lake kwa kumkafi.
kwenye tumbo.
Hapa wako wanamsafisha maiti wetu na wako wanammiminia maji na kumsafisha kwanza. Kabla ya kumtayarisha wanaanza kumsafisha kama gisi wewe unavyooga, utaanza kwanza kuoga vizuri, kisha nyuma ndio utumie namna ya gisi ya kujitayarisha.
Mimina maji hapa. Hapa tunamimina maji. Baada ya hapo tutatizama hapa sehemu za siri huku chini kuwa uchafu umekwisha. Tukiona uchafu umekwisha, itatubidi tumnyooshe tena mauti wetu.
Na lale.
Baada ya hapo tutamlaza tena. Baada ya kumlaza sasa, tutachukua hii gaa tutoe, tuvae nyingine tena gaa. Baada ya hapo tunavaa gaa nyingine. Hapa tunakwenda sasa kumuosha kamili. Tutapaka sabuni. Sabuni kabisa inoge na vizuri. Sabuni waga tunaiweka humu ndani, humu kwenye mkono ndani, ili isianguki ndani mkiosheo. Bismillah, tunaanza kichwani, tunateremka sikio la kwanza la kulia, kisha sikio la pili, tunakwenda shingoni, tunateremka kiwiliwili kizima cha upande wa kulia. Lakini hapa inategemea mkono kwako ndani ya shuka. Tunateremka na mkono wa kushoto, tunakwenda. Baada ya hapo tutaanza kumgeuzia mkono wa kulia. Bismillah. Ndio hiyo. Tunaosha mkono wa kulia. Amelalia wa kulia huyo. Umelalia. Huyo ndio wa kulia. Makosa. Baada ya hapa tutamgeuza mkono wa kushoto, alalie mkono wa kushoto. Haya, bismillah. Tunakwenda na mkono wa kushoto. Hapa tunatizama kama kabisa maji imefika pote, sabuni imeenea pote na imetoka. Tunatizama uchafu kwenye kiosheo kama hakuna, na kama huko tunasafisha kiosheo. Baada ya hapo tutamrudisha, zinapiga zinakuja kumchukulia sasa udhu. Chukua hiyo gaya udhu. Hiyo ya na shingo. Tunachukua mikono sasa, ya udhu. Tunaanzia mikono miwili, tunaanza mikono 1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu. Kisha mapua moja, mbili, tatu. Kisha masikio, kisha muuso na kichwani. Tunakuja mkono wa kulia mara tatu, wa kusoto mara tatu, mguu mara tatu, wa kusoto mara tatu. Udhu unakuwa umekamilika, inabaki tumwagie kata tatu, kata tatu za kisuna. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Tunakuwa tumemaliza kata zake tisa. Cha kuendelea hapa inakuwa tutoe hii shuka, kisha tubweke ingine shuka ya kumfutia maji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa
Katika hali ya kumuosha na kumtaharisha na kumtawadhisha, hakuna utofauti wa gisi wewe utakavyojitayarisha wewe mwenyewe na kujitawadhisha na kujiosha. Yaani utofauti na utaratibu ni ule ule. Utofauti nafasi ambapo upo ni kwa sababu huyu ni mayit anafanyiwa na wewe bado ungali hai unajifanyia, lakini utaratibu ni ule ule. Kuhusu kutawadha ni kama gisi wewe unavyotawadha, na kuhusu kuoga ni kama gisi wewe unavyooga, na kuhusu kujitayarisha ni kama gisi wewe unavyojitayarisha, lakini utofauti ni kwa sababu wewe unajifanyia na huyu anafanyiwa.
Kwa hapo kwa tumefikia sasa, tunamtoa ile shuka yenyewe tulikoshea ya maji, tunaiweka pembeni.
Hata katika hali ya kumshika sehemu ya tumbo ili patoke uchafu, ni kama gisi na wewe kabla ya kwenda kukoga ima kujitayarisha ima katika hali ya kushika udhu, unangoja kwenda kujisaidia ili uchafu utoke ndio ushike udhu. Yaani hakuna utofauti na wewe, utofauti ni huyu anafanyiwa na wewe unajifanyia.
Inapofikia hapa sasa inakuwa ni kumpangusha maji, tunampangusha maji na shuka nyingine kichwani kote tumemaliza. Tunamgeuza sehemu moja ya kulia, tunahakikisha tumepangusha, tunamrudisha sehemu nyingine ya kushoto, tunahakikisha tumempangusha vyema, kisha tena tunamrudisha. Kinachofuatia hapa inakuwa sasa ni kukata sanda, inakuwa imeshakatiwa, inakuwa inabaki sasa kwenda kumvika mauti wetu.
Kila siku ili darsa tuko nalo hapa, kwa wale ambao hawajui ima wanajua, wanaweza kuja tukajielekeza nao kuhusu somo hili. Kila siku tuko hapa na kiongozi wetu ni Darehema Mgereza, na tukiwa na ustadhi wetu ambaye ni Musa Pedaye inshallah. Tukiwaambia nyinyi wote karibuni, karibuni sana tuweze kujua kila mmoja namna ya gisi atakavyoandaa maiti wake inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa sasa tunataka kuiandaa sanda. Sanda tuna mita 15 hizi ziko hapa, ili tumwandalie mauti wetu sanda. Tunakata vipande vitano. Baada ya kukata vipande vitano, tunachukua kipande kimoja tunakigawa mara pili. Ndio tuko tunatandika.
Tandika sasa. Nyosha, nyosha, nyosha kwanza. Nyosha.
Naam.
Jamvi la kwanza.
Hapa tuna vipande vitano. Mwa hivi vipande vitano tumechukua kipande kimoja tukachana mara pili, ona kipande kimoja ndio hiki hapa na kingine kipande ndio hiki hapa. Hii ilikuwa ni jamvi. Kwa maana gani tumechana? Tumetaka kutafuta upana wa sanda ili atakapomvikwa sanda mauti wetu isile sanda ambaye haitomuenea. Kwa hivyo tunachukua kipande kimoja tunaunga kwanza na jamvi moja, ungeni hapo.
Hapo tukishaunga itatubidi tushone. Tumepata upana wa kutosha kiasi hata ikiwa ni mtu mnene hapo anaweza akahifadhika akastirika vilivyo. Kingine kipande
Tunashona kile kinene.
hiki ni kingine kipande cha pili, tunaungia tena kingine kipande cha tatu. Hapa tayari imeshakuwa ni vipande vitatu. Katika yale majamvi matano tuko na jamvi tatu hapa ishakuwa tayari. Kinachofuatia tunaleta kanzu.
Hiyo ile
Hii kanzu tayari tumeshaitengeneza. Huyu ndo modele huyu. Modele huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio wako wanaandaa namna ya gisi ya kukata sanda na namna ya gisi ya kuiandaa sanda. Wameshatandika zile jamvi tatu na jamvi nyingine ni kanzu, wanajiandaa namna ya gisi ya kuitandika inshallah. Hii ndiyo nguo ambayo inatusubiria mimi na wewe, tupende tusipende, vazi hili tutalivaa. Ni almuhimu mimi na wewe katika hali ya kutazama, kila ambaye atatazama video hii iwe ni hali ya mimi na wewe kuweza kujiandaa, kwa sababu leo tupo na kesho hatupo. Kwa kweli umauti ni mlango na kila mmoja atapitia mlango huyo. Jipende unavyojua, ima jigambe unavyojua, lakini iko siku vazi hili utalivaa na ndio vazi lako la mwisho. Sote tunashuhudia ya kwamba ni vazi ambalo halingoji taere, halingoji modele yoyote yule anaweza kulishona inshallah. Sasa kwa hiyo almuhimu ni juu langu mimi na wewe kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, tayari kanzu tumeshaikata modeli, mnaona ndio huyu. Ni kukata tu shingo tu na wembe tu kidogo shingo, kisha hapa mkiona tumechanika hivi inakuwa ni kuongeza tu kusema saa ya kumvika tusingoji kumsumbua. Hapa tayari, kisha inafika inakunjwa sasa kanzu hiki ni cha juu hiki inakunjwa. Kisha kunjwa hivi tunaweka jipe. Weka jipe kule.
Hapa ni kale kashingo.
Weka jipe. Teremsha jipe kidogo.
Sasa utateremsha niangukie wapi? Nipandisha tu.
Hichi kitambaa tumeweka juu hapa ndo su jipe ya mwanamama hiyo tayari imeshakatwa, ndo modele huyu sasa. Su jipe ya mwanamama. Baada ya su jipe tunaleta kitu kinaitwa kitepe cha jilbabi, kitambaa cha jilbabi. Na chenyewe shungi unapigwa hapa chini ya kanzu kidogo. Baada ya kupiga hapa, tunachukua sindano tunapiga hapa ili uzi usije ukacheza kitambaa kikatoka. Na hapa vile vile tutapiga sindano hapa kauzi kwenye sujipe. Hii tunatengeneza ni kitambaa chenye tunaweka sehemu ya siri ya kina mama. Hapa panaingia pamba ndani yake, tunaijaliwa kuwa ni kotex. Hapa tunashona kidogo, tunashona kingine kidogo, kisha pamba unafunua hapa hivi, unaweka pamba, unaweka pamba hapa katikati. Nafasi yake mnaijua, tandika hapa. Tayari sanda yetu imeshakamilika hapa.
Sasa iko
Na baki tuje tumchukue mauti wetu, tumwandae vyema ili tumvike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayari sanda wameshaikamilisha, ni muda sasa wa kumpamba vyema mauti wetu.
Ili kumwandaa na kumvika vazi lake la mwisho aweze kurejea, aweze kuelekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sote ni mauti na kwake Allah tutarejea inshallah. Ni juu langu mimi na wewe kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hali kama hizi ni mawaidha kwangu mimi na wewe. Kila siku ya Ijumaa tunayapata hapa Masjid Nur. Tunamwomba Allah walipe viongozi wetu kila la kheri na walimu zetu kila la kheri. Leo tumetembelewa na An-Nusra TV, watu washuhudie live darsa letu gisi linavyoendelea inshallah, kwa sababu wengi tuligundua ya kwamba panapotokea misiba katika familia huwa maiti zinasangaa, wanakosa mtu wa kuandaa mpaka kwenda kumtafuta fulani ima fulani, lakini tumeweza kuandaa darsa hili ili kila mmoja aweze kujifunza na atakayefikiwa na msiba ajue jinsi ya kumwandaa mauti wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho inshallah. Haya mauti.
Ya kumvika mauti wetu. Mauti wetu tumekusudia hapa kuonesha tu moja kwa moja, kwa maana kawaida panapaswa kuwa pako nguo yenyeko juu, panapaswa kuwa pako shuka, lakini tulitaka tuoneshe vizuri, kila mtu akitaka kujifunza apate kuelimika.
Maibra kwako ni karibu karibu.
Kwa hivyo tunaleta kwanza upande wake wa kushoto, kisha tunafunika hivi kulia, pito upande wa kulia tunaiteremsha vizuri. Baada ya hapa, hii ni jipe hii imevaa ndani tayari koteksi tumeshamvika. Kisha tunateremsha ile kanzu yetu.
Haiwezi.
Nakumbuka hapa kama tayari tumeisha mpamba pambo wa pamba tayari, sehemu zote za siri tumeshaweka pamba, kumiguu tumeshaweka pamba, kila kwenye panahitajiwa kwenye pako na sehemu ya tundu tayari tumeshahifadhi. Hapa tunakwenda sasa mdogo mdogo ili tumvike atulie vizuri. Sasa tumesha bamba shuka, tumebamba kanzu, tunachukua jamvi la kwanza, tunaanza hivi, tunaanza kulia, tunamweka vizuri sawa. Jamvi lingine hili hapa ni kusoto, tunaweka vizuri sawa. Tena jamvi la pili hili tunamweka vyema mauti wetu kusoto, tena tunamalizia hapa. Ni kama vile mauti imekwisha kamilika. Ushungi inabaki labda muda wa kutizama jicho la mwisho, ndo waga watu.
Naam, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, huyu ndio mwisho wa mwanadamu.
Funga kocha nao.
Upende usipende, iko siku nafsi yako itaachana na kiwiliwili, na kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea, sawa na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, kullu man alaiha fan, kila kilichomo mbinguni na ardhini kitatoweka. Kina mama, ndiyo hali ya mwisho ya mimi na wewe. Ni juu langu mimi na wewe kujiandaa kutokana na safari hii. Hii ni safari nzito, yataka maandalizi. Ni safari ambayo ni yenye kwaheri, haina kurejea. Ni safari ambayo unaelekea kwa Allah, hamna simu, hamna mawasiliano. Watoto unawaacha, kile ulichokipenda unakiacha. Kumbe mpenzi wa kweli ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hali ambayo inanisubiria mimi na wewe.
Naam, tukishafika katika hali kama vile hii, ndio inakuwa yule muda wa kuita watu waje wakaage. Baada ya kumaliza kuaga, inateremshwa sasa ushungi moja kwa moja. Tunateremsha ushungi hapa inaletwa tena nyingine kamba,
Tena tazirwa.
tunafunga.
Tayari tumekamilisha kisomo chetu cha kumwandaa mauti wetu.
Sasa unaniangusha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu ni mfano ambao kila siku ya Ijumaa tunakusanyika hapa kina mama Masjid Nur ili kuweza kuelekezana namna ya kuosha, namna ya kumwandaa maiti, namna ya kumwandaa mgonjwa wako, namna ya kumtayarisha. Hili ni darsa ambalo liko hapa kila siku ya Ijumaa inshallah. Kwa hiyo tunakukaribisheni kina mama. Kuna wale ambao wanafikiwa mathalan ni binti aidha mama anaondokewa na mama yake mzazi, aidha binti anaondokewa na mama yake mzazi, aidha mama anaondokewa na mwanae, anaokopa kumuosha mwanae, aidha mwana anaokopa kumuosha mama. Hii ni sunna kwa sababu maiti ana aibu. Ni vizuri na inapendeza wewe ikiwa kwamba mama yako ametoweka dunia, wewe binti ikaa chini, kuwa na moyo wa ujasiri, kwa sababu kila mmoja ni njia ya kila mtu. Usimwokopi, huyu ni maiti anataka kufanyiwa, na ni vyema wewe binti yake uweze kumstiri mzazi wako, kwa sababu maiti ana aibu. Ni juu lako wewe kulinda aibu ya mzazi wako. Uweze kujitoa uoga. Uoga hauna manufaa yoyote yale, kwa sababu kullu man alaiha fan, kila kilichomo mbinguni na ardhini kitatoweka, na mimi na wewe ndiyo njia yetu sote, na sote tutaelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe hii hali ya kumfanyia mzazi wako ni hali ya kupendeza, ya kulinda aibu yake na kumfichia aibu yake, kwa sababu maiti zinaondokewa zina aibu nyingi. Ni wewe kuikaa chini na kumosha mzazi wako. Tunakukaribisheni nyote kwa pamoja. Darsa hili liko hapa kwetu Bukirasazi. Masjidi hii Masjid Nur ni ubavu wa Idena. Tunashirikiana na shirika la Idena. Ni shirika ambalo linasaidia watu, linanisaidia mimi na linakusaidia wewe, linakuhitaji wewe na wewe unalihitaji. Ni shirika ambalo linatusaidia sisi Waislamu. Hapo mwanzo tulikuwa na matatizo mengi kuhusu taratibu wa mazishi, lakini leo mashallah palikuja shirika la Idena, mashallah tabarakallah, zile shida zote tulizokuwa nazo na yale majonzi yote mengi tuliyokuwa tukilia hivi sasa hakuna. Kumbe juhudi ambayo tuko nayo mpaka sasa, tumeona watu wanaondoka ni wengi. Kwa siku panapatikana maiti tatu zinazikwa kwa muda wa saa moja na gari ni mbili. Kumbe tulikuwa tunajitahidi na kuwatangazia Waislamu wote wa nchini kwetu Burundi, kwa sababu shirika la Idena halichagui sehemu, popote pale pako maiti linafika na kutoa utaratibu wa mazishi. Tulikuwa tunaomba na ilikuwa ni jambo la kupendeza, kwa sababu maiti kubaki zinashangaa si jambo la kupendeza. Tulikuwa na bidii kutangazia na tufanye juhudi zetu kuwatangazia Waislamu wote nchini kwetu Burundi ya kwamba tuko na maandalizi ya kutafuta gari nyingine ya tatu na gari ya nne. Inshallah tushikamane mimi na wewe mkono kwa mkono ili tuhakikishe biidhnillah kumi yetu tano yetu tumechangia kwa kuitafuta hii gari nyingine ya nne ili kuendeleza chombo hichi, kwa sababu kinanisaidia mimi na kinakusaidia wewe, na ukitoa utakuwa umejitolea wewe na umenitolea mimi. Na wale wafadhili ambao wako sehemu mbalimbali wakipata klipi hii ima video hii wanaweza kuwakilisha kwenye shirika la Idena ile kumi yao tano yao ambao wako na moyo na nia wa kuchangia gari. Allah atupe kile cha kutoa inshallah. Na biro ya Idena inapatikana barabara ya 4 namba 21 Buyenzi. Khairul kalami ma qala wa dalla wa hadha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na imani mmefaidika mengi wapenzi watazamaji wa Nusra TV. Malalamiko ya hawa kina mama, shirika la Idena wanalalamika kuhusu usafiri. Gari zilikuwepo zimechoka, lakini sasa wanahitaji gari nyingine za kuongezea ili harakati zao ziendelee inshallah. Hii sauti ifike mbali, hii sauti ifike sehemu zote ulimwenguni, Europa, Amerika, Australia, kila sehemu ambayo kuna Muislamu, basi sauti hii ipeperushwe iweze kumfikia, atazame nini atafanya kwa ajili ya shirika hili na kupata usafiri huo ambao unaweza ukawafaa insha Allahu taala. Tusikuchosheni, haya yalikuwa ni matayarisho tuliyokuwa nayo hapa. Mmeshuhudia uoshaji wa maiti na sanda na kadhalika. Tunakuwageni tukisema maa salam wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An NUSRA TV, elimu na maendeleo.